Unaagizia mkaa. Sana mama kuuliza chumvi na mkaa, hiyo ni tunaita conventional method. Tena hata hivyo walikuja kwa utaratibu. Kama utaenda kuangalia ule utaratibu wa kuweka chumvi kwenye earthing, chumvi zao zilikuwa ni rock salt. Rock salt yenyewe hauiapply moja kwa moja kwenye earth electrode. Huwa wanaweka earth electrode yao, wanaweka baka, wana backfill pembeni huku kwenye vipati kwa ajili ya kupata ile iza moisture. Lakini chumvi haisaidii chochote. Mvua kama zilionyesha hizi, umeweka chumvi nyingi, unategemea zitafanya nini? Itaotesha nini? Wajua earth ni kama unavyomwagilia bustani yako lile ua, linataka muda wote ipate conductivity nzuri na ground. Unaweka earth electrode katikati, unachimba shimo kubwa huku unajaza mkaa, baadaye unaweka chumvi. Kiuhalisia earth yako itafanya kazi kipindi cha season tu, kipindi cha mvua earth ya namna hiyo ndio itafanya kazi vizuri. Ndio maana lawama nyingi kipindi hichi, majengo mengi yana trip. Uongo hivi? Ujiulize, kwa nini jengo lina trip kipindi cha mvua? Wengi wanasingizia radi. Radi inahusiana na nini? Na earthing. Kwa hiyo kipindi hichi wewe uleka chumvi, uleka mkaa, hujapima, hujui value ya earthing yako. Sasa kipindi cha mvua ndio inapata ile afueni, zile leakage current zina move kutoka kwenye earth conductor kuja kwenye earth electrode kwa ajili ya kudischarge ground. Mara nyingi kwa zinabakia tu pale juu, zinashindwa kumove. Kwa hiyo ukienda kumwaga maji zinapata discharge. Lakini sheria tutaiona earth electrode inatakiwa iende futi ngapi kwenda chini, lakini watu wenzetu wengi mnaweka earth electrode moja, bosi moja tu inatosha hapo. Earth electrode moja kwa standard ipi? Standard inatoka tuweke earth electrode ya umbali gani? Twendeni kwenye sheria sasa. Earth electrode kwanza, jamaa lazima grounding. Grounding ni earthing. IC kanuni ya taifa ya umeme ya National Electrotechnical Commission, hii electrical code NEC kifungu cha 100 inafafanua ground kama huu ni ule muunganiko kati ya mifumo ya umeme au vifaa na ardhi au ni baadhi ya muunganiko inaofanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunajua vifaa vyako vyote ile bonding yake ya ground iliyoenda kule kwenye earthing, kwenye electrode, huo ndio muunganiko tunaozungumzia kama earthing au grounding. Lakini sasa tukiangalia earthing, sasa hiki ni kitendo tunaangalia ile earthing, sawa, ni muunganiko, kitendo chake ni kitu gani? Sasa ile utendaji kazi wa ile kudischarge zile leakage current kutoka kwenye vifaa vyako vyote kufika kwenye paneli mpaka chini. Sasa hii mwana is discharging, keka mkaa wako hapo, keka mkaa huku. Mkaa kwanza haitokubaliana na udongo moja kwa moja, utablock hizi discharge mpaka unapomwaga maji. Maji yatarahisisha hizi ziondoke kwa urahisi. Kwa hiyo chumvi na mkaa sio solution nzuri. Tunajua hapa kipengele kitakuwa kigumu. Kuna wazee wakaona kama tunawatukana, oh, mimi nimesoma hivi. Sawa, umeweka chumvi na mkaa, nithibitishie afya yako nzuri. Umethibitisha kwa nini? Unatakiwa upime, kuna vifaa vya kufanyia testing ili tujue kweli ubora wa afya yako uliofanya umeendana kulingana na matakwa. Usiseme kwamba hamna, haiwezekani. Lakini sasa lengo kuu, tunaangalia lengo kubwa la earthing. Lengo kuu la earthing ni kumlinda mtumiaji. Lengo la kwanza kabisa, hii ni protection ya wewe unatumia umeme. Hili ndio lengo lilikuwa kwamba inawezekana nikashika birika langu hapo, hii kebo imekatika, kwamba hizi flow zote, ndio maana mtu akiwa peku ni rahisi kufa na umeme, maana lile jengo zile leakage current zilizo kwenye system zitahisi wewe ndio return ya ground ya kuneutralize, maana zitakuja moja kwa moja zitakuattack mwilini, zitakupiga, mwisho zitakuumiza au zitakuua. Kwa hiyo lengo kuu ni kumlinda mtumiaji. Kuna hiyo kulinda vifaa vya umeme, planti na vitu mbalimbali, ili kutoa usalama wa kupisha fault current, lightning strike, static discharge kwa kuzipeleka ardhini. Radi inategemeana tena, radi unaweza ukashangaa wewe umefika maeneo, unajua radi inatafuta sehemu, sio kwamba eneo hili inafika eneo inatafuta ile sehemu ambayo yenye kina kirefu. Ukiwa uwanjani mtu anakuta na mwamvuli wako, ikiwa wewe ndio mrefu kuliko wote pale, wewe ni rahisi kupigwa na radi. Kwa hiyo radi hizi static inatafuta sehemu gani streak ili iweze kufika ardhini, na ukisikia mungurumo wa radi unalia, Unaambiwa wewe umepona. Ukiona umweko umewaka pale, ujue umepona na radi. Radi inaweza kutokea, action ya pili ni ule umweko, ya tatu ni mungurumo. Kwa hiyo vyema tunalinda hivyo vitu, lakini sio kwamba earth inalinda na radi. Kuna kitu kinaitwa SPD. Hii sheria imekuja mwaka 2018, Surge Protector Device. Majengo yetu tunapaswa tufunge SPD kwa ajili ya kulinda fluctuation za voltage. Fluctuation inawezekana ikatokea upande wa distribution wa TANESCO ikaingia kwenye system yako ikakunguzia vifaa vyako. Kwa hiyo ni vyema kufunga SPD, na SPD unafunga kulingana na ukubwa wa load yako. Sio unanunua tu dukani SPD unaiweka. Oh, unaweza ukashangaa unaleta madhara mengine usiyategemea. Sasa tunaangalia earth electrode resistance.